Mambo vipi mtazamaji wa Wispoti TV, ni matumaini yetu huu buheri wa afya na utakuwa umeamka salama zaidi. Jana tunafahamu kuwa Kongo walikuwa wana mchezo dhidi ya Egypt kwa maana ya nchi ya Misri, na mchezo ulichezwa majira saa 5 kwa saa za hapa nyumbani, na mchezo ulitamatika kwa mwendo wa matuta kwa maana ya kwamba dakika 90 zilikamilika kwa sare, hivyo ikapelekea hatua za kikanuni kufanya maamuzi ya kwamba penalti sasa ziamue. Tunafahamu kwamba ni hatua ya 16 bora na kilichokuwa kinapambaniwa hapa ni kuitafuta hatua ya robo fainali. Kongo dhidi ya mbabe Misri. Wamekutana watu wenye vifua na mchezo ukaangukia kwa Kongo bana kumuondosha Misri. Sasa hapa kibarua kipo cha Mo kwa Mo Salah, inabidi awai zaidi huko katika timu yake ambayo anaitumikia ambayo ni Liverpool, ligi kuu soka ya Uingereza. Sasa kilichojiri bana kwa waja huku kwetu, kwa sababu nafahamu Watanzania wengi walikuwa upande wa Kongo kwa maana ya kusapoti, kutokana na kwamba Kongo kuna wachezaji wao wengi ambao wanashiriki au waliwahi kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Miongoni mwao ni Henock Inonga Varane Baka ambaye ni mchezaji anakipiga katika klabu ya Simba Sports. Sasa hilo pia limemfanya semaji Ahmed Ally naye asikae nyuma. Asubuhi ya leo kaamka na posti ambayo inasema kwamba technically Simba tupo robo finali ya AFCON. Anasema technically Simba wako robo finali ya AFCON. Hii inatokana na kwamba beki wao Henock Inonga ambaye pia jana alihusika kwenye upigaji wa penalty na alifanikiwa kumpelekea golikipa kule kule alikokwenda, ila hakuweza kukamata ule mpira. Kwa kweli ni kitu ambacho wanajivunia, na kuna baadhi ya Watanzania pia wanajivunia kuona kwamba Kongo imepita hatua ya robo finali licha kuwa Tanzania imeshaondoshwa kwenye michuano hiyo ya AFCON. Kila Henock Inonga akicheza jina la Simba Sports lazima litajwe. Yeye ndivyo anavyosema au anavyonadi hivyo kwamba kila Henock Inonga akicheza jina la Simba Sports lazima litajwe. Hizi ni mbwembwe tu za semaji Ahmed Ally akisema kwamba technically Simba wapo robo finali ya CAF. Hii ni michuano ya AFCON kwa maana ya mataifa, lakini si ya vilabu. Ni namna tu ambavyo anaamua kusherehesha na kuweka watu wawe awareness au wawe attention. Sasa kwa upande wa comment huku naomba nipitie kidogo kidogo huku faster faster. Huyo anasema kwamba beki kama hili liende kwenye kitimu kidogo kama Farabat. Nabi acha utoto basi chukua mwamnyeto wako. Anasema hivyo kwamba hapa anamhusisha na zile tetesi ambazo zilisema kwamba Henock Inonga anahitajika huko Farabat. Wengine anasema kwamba utopolo na mzungu, kwa hiyo wao wanasemaje kwani? Utopolo na mzungu, kwa hiyo wao wanasemaje kwani? Anauliza hivyo. Simba gani tena? Watu wanauliza hiyo Simba ambayo ipo AFCON ni Simba ipi? Hata hii watakubishia. Anasema hata hii watambishia pia. Beki la AFCON hilo. Wana Simba wakiwa wana enjoy na kufurahi zaidi kuona mchezaji wao akifanya vizuri katika eneo ambalo analihudumu kwa hivi sasa huko nchi ya Ivory Coast, michuano ya AFCON. Hii ni Wispoti TV na tuliona tukupenyezee hilo ambalo Ahmed Ally semaji kama semaji ameamka nalo kuzungumzia kwamba Simba technically tayari wao wako robo finali ya AFCON, na sisi tukasema tukusogezee wewe maoni yako ni yapi? Nani ambaye unatamani kuona aking'aa zaidi? Hii ni Wispoti TV. Hatuna tena la ziada, tukutakie tu majukumu mema kwa siku nzima hii ya leo, na Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila lile ambalo umeliomba basi likapate kutekelezwa au kutimizwa kadiri ya mapenzi yake. Langu jina ni Jafet wa Mipango, imealiliwa na Augusto Tabibu. Nikutakie wakati mwema.